Hey, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu popote pale ulipo, ni matumaini yangu kuwa umzima au buheri wa afya. Na kama ndo kwanza unajiunga nami, jina langu mimi ni Genius Pro Max, ni kukaribishe sasa katika session hii ya uzi. Na siku ya leo nimekusogezea uzi ambao ulidondoshwa kule katika Jamhuri ya Republic ya watu wa Twitter, ulidondoshwa na mwamba mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Traves Senior. Story hii ni based on a true story, kwa maana ya kwamba mkasa huu ni mkasa ambao ulimtokea mwamba huyu na ulimtokea akiwa katika mazingira ya uwanafunzi katika shule ya sekondari Aya Sekondari mwaka 2007 wilayani Kondoa jijini Dodoma. Uzi huu huyu mwamba aliupa title ama heading isemayo kwamba huwa sipigi wezi kwa sababu hii. Yaani huyu mwamba hata akute wezi wanapigwa au mwizi anapigwa namna yoyote ile, kwa yeye binafsi hawezi kuungana na wananchi kumsulubisha yule mwizi, hawezi. Ni kwa nini hawezi kumpiga mwizi? Naomba sasa uungane nami mwanzo mwisho wa hii session. Ni story ambayo ukisikiliza kwa makini, ni story ambayo inagusa, inatachi na inaumiza, na hasa ukiangalia mazingira ambayo aliyapitia akiwa bado ni mtoto mdogo tena wa kidato cha kwanza. Naomba nisikuchoshe, naomba nianze rasmi kukudondoshea uzi huu. Uzi ulianza kwa kusema kwamba huwa sipigi wezi kwa sababu hii. Wakati nimefika Aya Sekondari mwaka 2007 wilayani Kondoa kuanza masomo yangu ya form 1 nikiwa boarding, niliibiwa suruali zangu tatu, mashuka mawili, viatu na kadhalika. Ilikuwa ndio welcome party pale. Kila mwaka kuhamishiana vitu ilikuwa ni kawaida sana bwenini kwetu. Nilipofika form 2 nikaanza kujifunza hizo mishe na mimi. Nakumbuka nilijifunza kutekenya kila kufuli unayoijua wewe. Enzi hizo Solex zinasifiwa balaa, ila kwangu hazikuwa shida kabisa. Nilikuwa na bunda la funguo natembea nalo, nikitaka chochote napata fasta kwenye matranka. Sabuni zangu hazikuwahi kuisha, ilikuwa raha sana kupata chochote nilichokitaka. Baada ya hapo nikatamani vikubwa, nikatamani kuiba vikubwa zaidi, na hapa ndipo nilipo bogi. Mpenzi msikilizaji, endelea kushuka na mimi. Basi kuna mabro ambao walikuwa wanamiliki simu bwenini, ingawa shule ilikuwa hairuhusu. Walikuwa wanazichaji usiku kwenye makenchi au kwenye dari juu karibu na ninapolala. Nikaanza kuzipigia hesabu za kupita nazo, na kweli nikafanya siku moja usiku wa manane, nikafanikiwa nikabeba Nokia 2310 na kwenda kuificha porini nje ya shule. Then nikarudi bwenini kuendelea kuchapa usingizi na hakuna aliyeniona. Halafu jamaa wa form 4 alianza kuiulizia, nikapiga kimya kwa sababu jamaa kwao mambo safi sana kiuchumi, yani wakishua. Nikajua tu hawezi kumind sana au kuniendea kwa mganga. It was a smart move kwa wakati ule. Baada ya siku kadhaa nikamtonya mshikaji wangu kuhusu huo mchongo, na tukawa tunaenda wote kule porini kuicheki ile simu na kucheza game sometimes. Baada ya muda tukaamua kwenda mjini kuibadilishia muonekano wa nje, yani housing, ili tuwe huru wa kuitumia bwenini. This was a stupid of me. Baada ya kwenda town na kurudi shule, tulianza kuitumia bwenini usiku huku tukiweka laini zetu mimi na mshikaji wangu. Sasa siku moja usiku katikati ya prepo time, badala ya kuiacha bwenini nikaibeba simu mfukoni. Wakati nakaribia darasani, ticha mmoja alitokea akiwakimbiza wadhurulaji. Alitutaitisha na akawa anatuhoji. Muda huo huo simu ilijibonyeza mfukoni, so akaona mwanga unatokea kwenye suruali yangu. Akaniuliza, nini hicho? Da, nikaishiwa pozi kabisa yani. Sema kwa sababu ticha mwenyewe alikuwa kijana na aliipenda simu, ikabidi aichukue bila kunishtaki. Lakini aliichukua kwa makubaliano. Dili letu lilikuwa ni kwamba nimwachie awe anaitumia, mpaka muda wa likizo utakapofika, ndipo atanirudishia, au la sivyo anichome kwa headmaster. So nikakubali au anaitumia mpaka wakati wa likizo ndipo nitaichukua, then natembea zangu. Kumbe yule teacher alikuwa ni mshikaji sana wa wale mabro au mabrather wa form 4. So huwa anawaazima simu yake wakimuomba, na sometimes wanaenda geto kwake kwenye nyumba za walimu kule, kwa maana ya quarters, kuangalia movie au mpira. So kuna siku yule bro alimuomba simu teacher awapigie home kwao. Picha ndio likaanzia hapa, mpenzi msikilizaji. Jamaa kaandika namba, akashangaa zinaleta na jina kabisa. Akashangaa sana, ikabidi acheki kwenye contact za simu. Si akakuta namba zake za ndugu na washikaji zake hadi wa home kwao. Ikabidi amuulize teacher, simu kaitoa wapi? Teacher akamwambia ukweli, ameitoa kwangu. Kesho nilishangaa kumuona jamaa yule kaniita kistaarabu tu kuniuliza kuhusu simu. Nikamwambia kuwa simu ni yangu na nikakana kuiba ile simu. Jamaa ndipo alipoenda kwenye contacts na kunionyesha pia message kadhaa zilikuwepo ambazo tulisahau kuzifuta. Lakini pamoja na evidence zote zile bado nilikataa kata kata kuiba ile simu. Kesho yake usiku akaniita tena kistaarabu na kuniambia nisiogope kumwambia ukweli, kwani yeye anachohitaji ni laini yake tu ambayo ilikuwa na contact za muhimu sana kwake. Da, hofu iliniingia na kuona kuwa kama jamani muelewa, basi bora nimwambie ukweli. So nikafunguka bwana. Ila nilipompa jamaa hasira ni pale nilipomwambia kuwa laini zile nilivunja. Jamaa alikasirika sana na akaichukua simu, akaniambia yameisha, nisirudie tena wizi. Na mimi nilivyofala nikajua yameisha kweli. We cha mtu mavi guys. Kumbe mwana akawaambia form 4 wenzake bwana. Nikashangaa kesho yake form 4 wachache bwenini wanaongea, huyo dogo lazima awe mfano, tupige huyo mwizi, tumechoka kuibiwa humu. Hofu ikaanza kuniingia zaidi. Jioni nikaitwa na mwalimu wa bweni, alikuwa ni kijana pia. Nikamkuta yupo na jamaa yule blower form 4 aliyeibiwa simu. Nikajua oho, jamaa kesha ripoti. Basi kwenye hicho kikao wakawa wananiambia kuwa wenzake form 4 wanataka kunipiga ila hajawatajia jina langu. So akapendekeza kuwa ili kuwatuliza itabidi niombe msamaha publicly na nichapwe fimbo 6 na mwalimu wa bweni. So sikuwa na option nyingine, mpenzi msikilizaji, ikabidi nikubali. Kesho yake mchana nikiwa nimetoroka class, nimelala bwenini peke yangu kwenye godoro ambalo huwezi jua kama kuna mtu kalala. Nikashtushwa na kelele za waliokuwa wanaingia bwenini kupitia mlango wa nyuma. Walibeba magongo na fimbo nyingi sana, wakiziweka kwenye makenchi na chini ya vitanda. Maongezi yao yalikuwa kama hivi. Mtu wa kwanza alisema, leo lazima nipige sana huyo dogo. Mtu wa pili akasema, hatuwezi kuacha wizi uendelee humu, lazima asulubiwe leo. Mwingine akasikika, ticha akasema tumshughulikie, yeye hatakuja. Leo nitaua huyo bwege. Mwingine akasema, nimeibiwa sana humu ndani, lazima alipe huyo fala leo. Mpenzi msikilizaji, usingizi ulikata ghafla. Nikahisi kutaka kukojoa na kukata gogo hapo hapo. Bahati nzuri wakaweka na wakaondoka. Walikuwa kama 6 hivi, wote form 4. Walipotoka tu nikarudi class, nikawa na hofu sana kumshtua mshikaji wangu kuwa leo usiku kinanuka na surubiwa mie. So jamaa akanituliza na tukapanga kuwa inabidi nisirudi bwenini baada ya prep time. Lilikuwa wazo zuri na lenye matumaini. Kumbe wakati sisi tunapanga na wale mabro nao wanapanga namna nzuri ya kunitaitisha. Ukisikia siku ya kufa nyani miti yote huteleza, ndiyo ilifika sasa. Tumeingia prepo vizuri tu. Saa 4 usiku ndio kengele ya kwenda kulala hugongwa.
Na ndio tukapanga nisirudi bwenini. Ghafla ilipofika mishale ya saa 3:30, mablowa form 4 wakaja class na kuamuru boys wote wabebe vitu vyao waelekee bwenini, huku kukiwa na usimamizi mkali balaa. Ah, kudadadeki. Nikajua nimekwisha. Escape plan yangu imekuwa compromised. Jamaa walikuwa two step ahead of us. Tulipangwa single profile kuelekea bwenini. Waliopita jeshini wanaelewa. Hakukuwa na namna nyingine ya kutoroka. Nilianza kuomba Mungu aninusuru na hilo balaa, huku nikitetemeka sana. Bwenini mlango wa kuingilia ukabakishwa mmoja tu. Jamaa wapo kila mahali na mikanda ya ngozi wakiwa na hasira sana. Makelele yalisikika ndani ya bweni, yuko wapi huyo? Apigwe, apigwe. Wengine tumnanii kabisa huyo. Wezi wamezidi. Nilianza kutoa machozi huku nguvu zikiniishia miguuni. Tulipoingizwa ndani tukaambiwa tutulie na hakuna kutoka nje. Mshikaji wangu akawa ananionea huruma sana, nikawa sina matumaini kabisa. Nikicheki mlangoni jamaa wamejaa na hawaruhusu mtu kutoka. Nilikuwa simjui Mungu, ila siku hiyo nilimuomba kama yupo basi anisaidie na sitarudia tena. Baada ya kuvaa koti langu, jioni ni baridi sana kule. Nikaamua nisogee mpaka pale mlangoni, huku nikiendelea kushuhudia na kusikia makelele ya hasira za wananchi kama mizimu iliyokosa damu kwa miaka mingi sana. Nilijiona na kufa siku hiyo. Nilijua nitafanywa hata visivyoongeleka. Sijui hata ishu gani ilitokea, wale mablo wakatoka pale mlangoni, labda kuna madogo walikuwa wanazingua kuingia. Basi nilipoona wametoka tu mlangoni, nikapita pale kwa spidi ya flash amazing. Phew! Nikatokomea upande wa pembeni wa bweni kwenye giza, nikatokomea porini. Baada ya kama dakika 10 hivi, nikawa nipo kwenye mlima mmoja wa karibu na bweni, nikawa nasikiliza wakiulizana, yuko wapi huyo? Yuko wapi? Na baada ya muda nikaanza kuona tochi nyingi sana zikiwa zinakuja porini kwa kasi. Nikajua wameshtuka kuwa nimekimbia, so wananitafuta, ikabidi nikimbie zaidi. Nikafika kwenye mlima wa pili, nikawaona bado wanakuja. Nikasogea kwenye mlima wa tatu, mbali zaidi kutokea bwenini. Hapo ndio nikawaona wamekata tamaa, wakaamua kurudi. Na hapo nipo pekupeku, mpenzi msikilizaji, nimepita kwenye changarawe, katani, miba kibao na maumivu siyasikii. Nilipoona wamerudi ndipo nikatulia. Kiukweli palikuwa ni porini sana, baridi kama yote, sauti za fisi zikisikika kwa mbali. Nilijificha chini ya mti fulani mkubwa na nilikuja kushtuka saa 11 asubuhi niliposikia kengele ya mchakamchaka. Niliamka nikiwa siamini kama nimelala pale na nipo salama. Nilijawa na hofu kubwa sana. Ilibidi siku hiyo nishinde siku nzima porini nikila zambarau, maembe na mapela mithili ya nyani au wanyamapori. Mida ya jioni mshikaji wangu alikuja mpaka mahali ambapo huwa tunakaaga tukitoroka fimbo au msala. Ni kabla ya ule mlima wa kwanza, akanieleza namna ambavyo walitaka wampige yeye baada ya kunikosa mimi. Ila aliniambia, bora umekimbia bro, wangekuua. Walikuwa na hasira sana na hata mwalimu hakuwepo kama alivyosema. Nilimshukuru sana Mungu, ingawa nilijua kuwa ishu bado ni mbichi sana hii. So siku hiyo ikabidi nikalale tena pale mlima wa tatu chini ya mti. Kuanzia kesho yake ndio nikawa narudi bwenini mida ambayo watu wapo madarasani, kwani yule mshikaji wangu aliniambia kuwa atakuwa ananiachia msosi chini ya kitanda chetu. So nilikuwa naenda kula na kurudi polini. Siku hiyo hiyo walimu walianza kunitafuta. Ikabidi mwalimu wa bweni anitafute. Akamtuma mshikaji wangu aje aniambie nirudi na ishu zitakaa sawa. Nikasema, we, huyu si ndio mshenzi aliyeniahidi kuwa atakuwepo kunilinda na ni yeye pekee ndiye atakayenichapa bwenini, halafu akatokomea pasipojulikana. Nikamwambia jamaa, mwambie ticha sirudi. Maticha wote wawili Aliyeichukua simu na kuitumia pamoja na wabweni walijua vibarua vyao vitaota nyasi iwapo ishu itafika uongozi wa juu, so wakabidi watafute kila namna ya kunirudisha. Siku ya tatu mshikaji wangu akaja na msosi akaniambia kuwa maticha wamemruhusu aniletee. Yaani wale walimu wakamruhusu mshikaji wangu aniletee msosi porini. Then akaniambia saa 9 usiku nije bwenini, watakuwepo tuyamalize. Nikamwambia labda tukutanie huku porini na sio shule. Basi alienda na akarudi kuthibitisha kuwa wamekubali. Siku hiyo nikalala pale ambapo tunakutaniana, ambapo ni mlima wa kwanza karibu na bweni au shule. Walipofika mshikaji wangu akanishtua, nikaamka, nikawaona maticha wote wawili, yule bro mwenye simu, kiongozi wa bweni pamoja na mshikaji wangu. Tukakaa tukayajenga, huku nikiwalaumu sana kwa kwenda kinyume na dili la mwanzo. Walinionea huruma sana, na mwisho tukakubaliana kesho yaishe. Ila yaishe kivipi? Moja, kuondoa zile fimbo na magongo yote bwenini. Mbili, nitaomba msamaha na sitapigwa hata fimbo wala mkanda mmoja. Tatu, narudi kuendelea na masomo. Nikiulizwa ulikuwa wapi, natakiwa kujibu kuwa nilikuwa naumwa. Jamaa mwenye simu alipaswa kuwatuliza washikaji zake na kunilinda pia. Ilikuwa ni kama El Chapo anajadili terms za dili zake za FBI kule Marekani, ajisalimishe. So kesho yake usiku watu wakiwa prepo, ndipo nilirudi bwenini rasmi, huku nikiwa na tahadhari kubwa sana, lakini Mungu mkubwa bwana, mambo yakaenda fresh, nikaomba msamaha na yakaisha. Ni moja ya matukio ambayo sitakuja kuyasahau maishani mwangu. Ni moja ya mambo yaliyonifanya nijifikirie sana na kuamua kutulia na kutafuta msaada. Nilijua ipo siku nitachomwa moto kipumbavu mtaani. That was my turning point. Niliacha wizi, nikamjua Yesu, nikabadilika. Yes, huwezi kuacha wizi kama hujafunguliwa kutoka kwenye miroho michafu uliyoibeba. Mimi nilikuwa naiba hadi nyumbani, namuibia mama, majirani na kadhalika. It was too much. Baada ya hapo nilirudi form 3 nikiwa nimebadilika sana kiakili, kiroho na hata kielimu. Glory to God. Siwezi kupiga mwizi kwa sababu najua jinsi wanavyojisikia pale wanapokamatwa, kutaitishwa. Lakini kingine ni second chance ambayo Mungu kupitia wanafunzi wenzangu na walimu alinipa siku ile. Leo nimekuwa mtu mwema na mwenye impact kwa jamii. Vipi kama ningekufa au kupata kilema? So, ushauri wangu ni kuwa pamoja na hasira zetu nyingi za kuibiwa vitu vyetu vya thamani, tuwape second chance hawa jamaa. Yes, nipo serious. Kwa mtu anayejielewa, baada ya hiyo experience ya kutaka kuuliwa, akiachiwa atabadilika. Kama atarudia, basi chomeni moto tu huyo mbuzi. Naamini sana katika second chance. Kama ambavyo nilihurumiwa na kupewa nafasi nyingine, basi na mimi huwa natoa kwa wanaonikosea kwa namna yeyote ile. Nimetoka mbali sana. Na huo ukawa ndio mwisho wa uzi wa huyu mwamba anayefahamika kama Traves Senior aliyedondosha uzi huu katika mtandao ama katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter na kushare nasi, na akaweka link ya video fulani ambayo ni kama testimony, kama ushuhuda fulani hivi. Mpaka kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, mimi sina la ziada, ni kusihi tu kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, bonyeza hapo kwenye neno subscribe kwenye hiyo rangi nyekundu, lakini pia bonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe unakuwa notified kila pale tunapoweka content. Asante sana. Mimi ni Genius Pro Max. Thank you.